Hello. Ni siku nyingine ninafurahi kuwa na nyinyi kwa ajili ya discussion ya moja ya practical ambazo tunaweza tukakutana nazo kwa ajili ya kufanya ya network. Kwa hiyo tutaenda kutumia packet tracer by the way for today, lakini nitaiset in such a way tutakuwa kama tuko kwenye real device. Kwa hiyo ni ile ile packet tracer but hatutakuwa na communication yoyote. So ukipata nani yako, soma soma maswali uyaelewe. Hello? Hello? Ukipewa nani yako hakikisha unasoma maswali unayaelewa. Pewa exam yako. Sasa naamini sijajua waliofanya kama walikuta zimejipanga hivi, lakini wakati tunafanya hazikuwa zimejipanga hivi ndugu yangu. Unakuta swali la kwanza lakini sio kipengele A, sio kipengele B, a a. Yamewekwa kama swali la kwanza limeelezewa sijui sort name, sijui wa nini, yani kama ni single, hayajawekwa kwenye series hivi kwamba set the host name sijui nini, a a, hayako hivyo. So nitakachokifanya hapa tutaangalia maswali yetu. Swali la kwanza, basic setting of router, basic setting of switch. Kwa hiyo by default tutakuwa na device mbili, router na switch. Kumbuka utazikuta mezani, sawa eh? Utazikuta mezani utakuta na cable ya console ambayo nitakuja kushare na nyinyi kashoti ka video kwenye group pale mkione. Ka console uta connect kwenye utaziwasha sasa kwenye switch kuna ambazo ukizichomeka tu kwenye nani, so kuna ambazo switch ukiichomeka tu kwenye umeme inawaka. Ni chache ambazo unakuta zina power button nyuma, lakini kama inayo utaipower button, ila router lazima uiwashe. Kwa hiyo utaziwasha, zitawaka, zitawaka, ziache ziwake, yani zinatumia sekunde kadhaa kuboot, lakini utakapoambiwa anza, sio unafika tu unazipower unafuata maelekezo. So baada ya kupewa ya kuziwasha, umeambiwa uanze, soma hii instruction, jipe kama dakika 5 hivi usome, hata ikiwezekana soma lote ili ujue unafanya nini. Kwa nini nashauri tusome yote? Kwa sababu ya kuna kesi kama hapa mtu unakuta hajagundua kwamba hii imewekwa kwenye VLAN 200, anakuja na collide. Tutafanya collision hapa, mtaona anakuja na collide, anaweka VLAN ngapi? Anakuja kuweka kwenye VLAN moja, VLAN 1. Sasa ukiangalia hapa na hii hapa zimefanana. Kwa hii by default ilitakiwa kuwa kwenye VLAN 200. Kwa hiyo ni vizuri ukasoma yote ili uwe na general understanding ya exam yako. Nakushauri tu, lakini hiyo ni njia ambayo mimi nilitumia. Unaweza ukaona ya kwako ni ipi. So fanya kile ambacho ni best for you. So wote mnaona screen eh?
Ndio.
Nitakuwa na router hapa. Asante madam. Hii router na name kama R1. Utakuwa na router, utakuwa na switch, utakutana na switch. Sawa? Zimekaa mezani. Kwa hiyo name R nani switch 1. Haziko connected wala usihangaike kutafuta cable ya kuziunganisha hizi. Hawakuambii uziunganishe. Na mimi nitafanya hivyo hivyo. Lakini utakuwa na kompyuta. Hii kompyuta ngoja tuiweke baadaye. Sasa mimi naenda kwenye physical ili tuweze kuelewana hapa. Utakuwa na kitu kinaonekana hivi. Hizi ni switch, hii ni router. Kwa hiyo kwenye router utaangalia power button maeneo haya. Kuna mahali pana power button. Sasa ukiona uioni kwenye packet tracer, right click hapa, inspect front. Right click, inspect front. Amna. Right click, inspect rear, back end. Umeona hichi kipawa hichi? Hii ndo power. Nikibonyeza inazima, nikibonyeza inawaka. Kwa hiyo hata pale utakuta hivi. Kwa hiyo utaiconnect kwenye port yako, utaiconnect kwenye, I mean ile power supply. Ni kama yale ya power supply, ni kama yale ya desktop. Yaani ilivyokaa ile vi female vidude vitatu kwa nyuma, unachomeka tu hivi. Kwa hiyo usipanic wala usiogope. Haya.
Baada ya hapo switch inakuwa hivi. Utakakuta kaka either kana power au hakana, lakini unaangalia inakuwa hivi hivi, yani inafanania hivi hivi, hata router inafanania hivyo hivyo. Baada ya hapo tunaweka ka kompyuta. Turudi hapa. Tunaweka ka kompyuta hapa. Kwa hiyo utakuwa na kompyuta yako sasa, PC C1. Ile kompyuta nikirudi hapa itakuwa hapa kama kwenye meza hapa. Umeona hii meza eh? Kwa sasa hivi tuna kameza hapa. Sasa ngoja nizishushe hapa ili tuwe karibu. Yaani nimezishusha hapa ili tuwe karibu na muweze kuona pia. Hapo si mnaona fresh eh? Haya. Utakuja sasa, tutaanza. Anakuambia configure the basic setting for the router provided to you. Set your host name to your exam number. To your exam number. Kwa anataka uset host name kwenye exam number. Unachotakiwa kuzingatia, remember to save every time you are doing your work. Kwa sababu umeme ukikatika, ukirudi kama hamna UPS, maana yake ni kwamba utaanza upya. Sasa kuepuka hiyo kuanza upya ni vizuri ukasave each step. So jambo la kwanza utakayotakiwa kufanya hapa, sasa imeanza na router, na wewe anza hivyo hivyo na router. Wala usipate shida, anza hivyo hivyo na router. Utachukua cable. Sasa kwa mfano, nashauri lakini usiteseke kwamba swali la kwanza kwa mfano amesema router, wewe fanya router. Swali la pili amesema switch, toa cable rudi peleka kwenye switch. Ukishatoka hapo amesema router tena, rudisha kwenye router, lakini umesha save. Kwa hiyo utafanya mpaka mwishoni utakuwa na total configuration. So kama hapa nategemea kwamba tunatakiwa kuweka console cable. Sawa? Ngoja niishushe zaidi, yani naishusha mpaka tukae tunaziona vizuri zote. Hivyo. Console cable. Sasa kwenye Packet Tracer kama una practice, kuna hiki kidude hapa. Ukiweka hapo utaona console cable. Hii hapa console. Kwenye huku utaweka kwenye port ya USB kwenye kompyuta yako. Kwenye real computer utaweka kwenye port ya USB. Kwa hiyo utaweka hapa. Lakini kwenye router hapa kama uioni vizuri, kama unatumia hii, ukiinspect utaona neno limeandikwa console. Ukiinspect front utaona console imeandikwa wapi? Hii hapa. Umeona hii console eh? Kwa hiyo utachomeka pale kwenye kile kiconsole. Kwa hiyo cable yako itakaa hivi. Sawa eh? Cable yako itakaa hivi. Sasa kwenye real device ukishachomeka hivyo, unatakiwa kuangalia kwenye device manager au shortcut, bonyeza window X kama ni window 10 lakini au window 11. Window X, nenda kwenye device manager. Wengine wanasearchige hapa. Wengine wana shortcut za window R. Wewe whatever the case, lakini fika kwenye device manager. Sasa kwenye device manager acha ni test. Kwenye device manager, si umeona hapa ni poti moja eh? Hii sio yenyewe. Sasa naomba ni test tu, nawasha router hapa, switch. Ili nikuonyesheni. Nilikuwa sitamani tuende huko lakini no way. Nawasha switch ni connect console cable hapa. Nitatuma picha baadaye za console cable. Na watu unaweza kushangaa je kuiona. Sasa inakuwa na pande mbili. Upande mmoja ni USB, upande wa pili ni console. Mnaweza mkaingia WhatsApp hapo dakika moja. Kama una access na WhatsApp ingia. Hii hapa. Hii hapa ndo console cable. Upande mmoja ni RJ, upande mwingine ni USB. Nimeituma WhatsApp hapo. Hii tu. Umeiona eh?
Ah, tumeona engineer.
Yeah, sasa natuma switch. Natuma sample ya switch hapa. Nimesha kawasha lakini nimekageuza kiwe backend, yani nione upande wa console.
Hii hapa ndo switch. Hii hapa ndo switch. Sasa ule upande wa RJ ninauchomeka kwenye switch hapa. Unakuta ndio kumeandikwa console. Kwa hiyo utachomeka hapa. Sawa? Utachomeka hapo. Alafu ule upande mwingine unakuja kuchomeka kwenye kompyuta yako. Unakuja kuchomeka kwenye kompyuta yako hapa. Ukichomeka tu utasikia mlio umeweka tu tu tu. Kwa hiyo ukiweka hivi ukarudi kwenye device manager utaona imeongezeka port hapa. Hii port ya USB ambayo ni COM4. Nikichomoa kwa mfano labda nataka kuweka kwenye router, nikichomoa utaona imerefresh hivi kimeondoka. Ipo COM4 port unatakiwa kuimaki vizuri sana. Ukichomeka inarudi. Sawa eh? Hiyo ndo COM port number 4. Hii number 3 iko by default imeshajiweka huko ndani, hii hatusikii nayo, ni iko ndani kulingana na hardware yangu. Kwa hiyo uhangaiki nayo. Wewe unahangaika na ile inayotoka. Kwa hiyo kwa mfano umeconnect switch, ni vizuri baadaye ukaichomoa kwanza kwa sababu ina tabia ya kuhold. Wakati unaenda kwenye router, chomoa kabisa kwenye kompyuta, alafu nachomoa kwenye router, kwenye switch ili uhamie kwenye router. Ukiwa kwenye router, chomoa kwenye router, chomoa kwenye kompyuta ili refresh. Ili refresh. Kuna muda inakuwa kama ina hold. Au usipochomoa hakikisha ukichomoa kwenye router unakata ile party, unaikata ile puti, unaikata kabisa. Nimetuma video nyingine inayoelezea hizi nilichokuwa naongea ongea, lakini pia nadhani mnaona hapa pia kwenye screen. Kwa hiyo nimetuma pia video nyingine hapo. Okay. Sasa ukishaiona hivi unafungua part. Yaani kwa sitaki huku lakini nimeshaenda tayari. Acha tuende tu. Unafungua part. Sawa eh? Unafungua puti, hiyo tunaita puti. Ukifungua utakutana nayo. Sasa mimi imekuja COM4 kwa sababu inawezekana kuna siku nilishafanya kazi. Lakini unaweza ikawa imekuja hapa kwenye SSH au other. Hakikisha umepeleka kwenye serial, alafu speed inasoma 9600. Alafu comport kama inasoma moja, badilisha weka ile 4 unaoiona hapa upande wa kushoto kwangu. Ukisema open inafunguka. Sijui imeshamaliza kubuti au switch inayo inatumia muda mrefu kubuti. Sijui bado ina buti. So this is why tumesema kwamba ukisha kuwa umeambiwa anza, unaweza ukaziwasha router zako na switch ukawa unaendelea kufanyaje? Kusoma soma zile document wakati ina boot. Umeona hapa? Hapa bado ina boot. Hapa bado ina boot. Sisi itachukua muda gani? Let me check. Ngoja tuone kama itafunguka tena. Ikikataa usipanic, una close tu unafungua upya. Usikupe shida. Anyway, ngoja tuiache kama itamaliza kuboot, tukishamaliza hapo tutaicheck. Usikute switch yangu yenyewe ishakata moto. So ndio itakuwa hivyo sasa. Kwa hiyo kwa packet tracer sasa utabonyeza hapa, uta double click, utaenda kwenye desktop, utachagua terminal hapa. Kwenye terminal unaacha kama ilivyo, unaona ni zile zile namba pale, unaweka okay. Unakuwa tayari umeingia kwenye switch yako. Kwenye router anasema do you want to continue with initial configuration, say no. Kwa hapo tayari niko kwenye router. Kwa hiyo naanza assume oh. Na mambo kujisahau, unaweza kujikuta umegawa vitu bila kujua. Hapa hatutakuwa na maelezo mengi, naweka tu assume username yangu ni PCRS sijui 00 ngapi, 2025 alafu labda 001, labda ndo namba yangu hii. Sawa eh? Utaanza sasa kufanya configuration. Ndio namba yako uliopewa. Anasema set your host name. So ingia hapa ehe, huku imeshawaka. Kule kwenye switch ishawaka eh? Bado na boot ni. Anyway, tuache tu. Ukirudi hapa kwenye ile device kwenye console ya nani ya Packet Tracer, tunaanza kwenda nayo sasa. Anasema configure the host name as your registration number. Haya, mimi nakuja nasema okay, registration number yangu ni hii. Kuna router zitakubali hivi au switch, kuna nyingine zitakataa. Utafanya hivi, unaweza ukaandika PRS ukaweka hivi 002293 ukaweka dash 2026 dash 001 au ukaandika underscore PSRS underscore 00293 underscore 2026 underscore 001. Sawa? Haya. Kwa hiyo ni let's say to test ikikubali well and good. Kwa hiyo nitasema enable, nitaingia sa enable config terminal, nita paste. Host name, nitaandika sasa host name imekubali. Nita do write. Remember to save everything you are doing. Haya, nakuja nasema create a username and password in IT NIT. Tunajua ile username creation tunafanyeje? Tunaandikaga username NIT password password NIT. Tumemaliza hivyo, do write. Anakuja anasema set the domain name as nit@ac.tz. So utakuja utasema IP domain name, IP domain name nit.ac.tz. Imeisha hiyo, do write. Haya, unakuja unasema configure SSH. Sasa nasema configure SSH and telnet access for the router allowing only two devices with IP. Ah, tunakumbuka access list. Hii ni allowing two devices, hiyo tayari ni access list. Sasa kuna namna mbili, unaweza ukaamua ukatumia naming au ukatumia numbered. Mimi kwa kweli napenda kutumia naming ili niwe specific. Nawaonyesha. Kwa hiyo cha kwanza nita create access list ya ku allow hivi viwili. Kumbuka nilikwambia ukishapewa access list na telnet, akili yako inatakiwa kufikiria kwamba kutumia nini? Standard access list. Wakati tunasoma access list. Unatumia standard access list. So hapa nitakuja nitasema okay, ndio kinachotakiwa kufanya hichi. Nitasema okay. Nitasema hivi IP access list standard. Ndio namna ya kutengeneza naming. Nitaandika kabisa SSH telnet. Yaani naweza nikaita hivyo ili nijue kabisa hii standard list ni kwa ajili ya SSH na telnet. Kwa hiyo nitasema tu permit 192.172.16.2.10 na permit 172.166.16.2.30. Hii hapa juu nilikosea. No. Do write. Kumbuka kuna explicit deny. Kwa hata nisipoandika neno deny, by default yenyewe itafanyeje? Itakuwa imeweka deny. So wengine wote wanakuwa denied by default. Sasa naomba nionyeshe kitu. Mara ya kwanza nilikosea hapa nikaandika 168. Nilivyokuja kuandika hii, mmeona nimeandika no lakini nikaandika 10. Niliwaambia inaitwa sequence number ile. Nilivyoandika no by default niliondoa kwenye sequence number 10. Kwa sababu si zinaanza 10, 20. Nikisema hivi do show running access. Do show running section access. Do show IP access list. Utaona kwamba imerudi kwenye 10.
Inaanzaga 10, 20. Sasa hapa mimi nimefanya hivi haraka kwa sababu nilikosea, lakini no need. Nimependa tu kuarrange, sio kwamba tukio kwenye mtihani uanze kuarrange vya kama umekosea futa, andika nyingine, zitajipanga hivyo, zitarudi. Kwa hiyo tayari nimeshaandika access list kwa ajili ya kupermit SSH. Kwa hiyo nimeshaona, au naweza nikaandika kabisa access list name, nikaandika permit SSH and telnet. Kwa hiyo nakuja amesema tu configure SSH. Sasa SSH, sheria ya configure SSH, cha kwanza uwe na hostname, uconfigure domain. Kwa hiyo kumbe tayari nimebaki ku create crypto key. Kwa hiyo nasema crypto key generate RSA general keys. Sasa unategemea amekwambia utumie ipi? Kama hajakwambia kama hapo unatumia ile ambayo unaona wewe ni sawa. Mimi napenda kutumia strong zaidi. Nitasema hivyo. Ah, nimeacha neno modulus. Hapa ni modulus. Nitasema hivyo ita create. Ikisha create nitasema hivi IP SSH version 2. Kwa nini version 2 ni more secure than version 1? By default ukishaweka key zaidi ya 500, sijui ni 500 ile inakuwa ni 1.9. Yaani kwa mfano nisingeweka hii nikasema show IP SSH ingenionyesha version 1. Do show IP SSH. Sasa hivi nasoma version 2, lakini kabla ya kuensure hii command ingekuonyesha 1.9. So hapo tayari nimesha enable SSH. Nakuja nasema line VTY ili kwenda kuruhusu sasa transport input na zile access list. Line VTY 0 to 15. Nitasema transport input SSH, pale amekwambia SSH and telnet. Sasa real device zinaruhusu kuandika SSH telnet, lakini kwenye Cisco inakataa. Hata kwenye EVE-NG inakubali, lakini kwa sababu kwenye Cisco inakataa, ngoja tutumie SSH. Kwa hiyo nita enable SSH. Nikisema nije ni enable hapa chini yake telnet, nita overwrite ile SSH. Kwa hiyo ni bora ukatumia tu SSH kwenye Cisco ukiwa na practice. Alafu nitasema login local. Login local kwa sababu tayari tulisha create username na password. Alafu cha tatu nitaruhusu sasa access list kwa kusema IP access class. Nita paste ile jina langu SSH telnet, alafu nasema in input traffic. Kumbuka nilionyesha direction za access list, kuna in, kuna out. So ile unaposema in, maana yake unaruhusu traffic zinazokuja incoming. Ukisema out, maana yake ni traffic zinazojioriginate kwenye visual terminal ile access, yani zinatokea kwenye visual VTY kwenda nje, lakini sasa hizi zinaingia. Kwa hapo nitakuwa nimemaliza. Nimesemaje? Kwa nini nasema error? Ni access class. Chaanza kuweka vitu vya ajabu. Access slash SSH in ni access slash, hamna IP hapa, hamna neno IP. So do right, unakuwa umesave. Sawa eh? Unakuwa umesave. Kwa hiyo tayari umeshajibu kipengele C. Kwa hiyo sasa hivi nikisema hivi show running section VTY, nitaona kabisa access list imewekwa transport input SSH kwa zote, so it is good. Imekubali tu SSH kwa sababu ni packet tracer, lakini ingekuwa ni real device nadhani ingekubali zote. Sorry. Hii switch imekutana na nini leo? Utajua baadaye, utaicheki. Haya, baada ya kumaliza hapo sasa nakuja implement login policy to disable VTY for 5 minutes if a user fail to connect after 3 consecutive attempt within 60 seconds. Maana yake ni kwamba anataka umblock user kama atakosea password mara tatu mfululizo ndani ya sekunde 60. Kwa hiyo unatakiwa kumblock. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, unakuja hapa unasema hivi config terminal, unasema hivi login local, login block, login block. Unaweza ukaweka alama ya ulizo, inakwambia period in second. Sasa dakika 5 unazidisha mara 60 ni sekunde 300. Login block for 5 minutes within attempts. Ameattempt mara ngapi? Mara tatu Ndani ya muda gani? Yani amekosea password ndani ya muda gani? Kwa hiyo unaweza ukawa ni ndani ya period gani? Sasa pale ametupa 60, kwa hiyo tunaandika ile 60 second, hiyo ni 1 minute. Kwa hiyo ndani ya dakika moja mtu, hii inasaidia kuzuia brute force attack. Kumbuka brute force attack ni password crack ambayo inashughulika kwa ajili ya kufanya testing ya password. Sasa akitesti mara, yani attempt tatu tu ina block. Kwa hiyo unaweza ukashangaa na block. Kuna mahali fanya nilikuwa nafanya kazi. Ikiwa ikikublock mwanangu unakaa nusu saa. Nusu saa nzima ndio unakuja kuendelea. Kwa hiyo kama ni kazi ya haraka, yani iko critical, inabidi uwe makini sasa sana unavyoingiza password. Ukikosea mara tatu ikikublock ni 30 minutes utasubiri. Kwa hiyo hapo tunasema hivyo do write. Tumemaliza. Anasema add a login banner. Login banner that reads as NIT. Niliwaambia ukiona ameandika hivi, hivi vidoti tatu lazima uviweke. So naweza nikaandika hivi. Naweza nikaandika hivi banner motd, tumia alama yoyote hapa NIT transport dot dot dot, alafu hivi. Hii nimemaliza. Usiongeze wala usipunguze maneno, yani usiache space. Inabidi ukisema do show running section banner ukaone very clear. Hichi kiherufi C na hichi kiherufi C kingine ni kwa sababu ya hizi alama hapa tulizoanza nazo. So don't care. Cha muhimu ni hichi hapa. Kwa hiyo tumeshamaliza swali la kwanza. So nita save. Kama ningekuwa sasa ni real device, ningechomoa kama nilivyowaambia, ningechomoa cable na hamisha kwenye device nyingine, kwa sababu swali linalofuata ninataka tuconfigure kwenye switch. Nataka tuconfigure kwenye nini? Kwenye switch. Haya. Tunahama sasa. Kwa hiyo kwenye packet tracer yetu tutakachokifanya, tuta close, tutamclose huyu ambaye tumeshamfungua. Tutamfunga huyu. Tutahamisha hii cable hapa. Tutaivuta hii cable. Sasa inspect kwanza hapa uone console cable iko wapi. Iko nyuma, iko mbele, una inspect rare. Hii iko nyuma kama nilivyowatumia hiyo video hapa. Nadhani video mmeiangalia. Si mmeiangalia? Kuna video nilituma hapa. Hii hapa ndo switch. Nadhani kama mjaangalia mtaiona. Switch console cable inakaa nyuma humu. Kaa huku nyuma huku. Kwa hiyo unachokifanya uta drag. Uta drag hii cable utaichomoa utaiweka kwenye switch. Hapo tayari imeshaingia kwenye switch hapo. Sawa? Utafungua tena nani kompyuta yako kwenye PAT. Maana yake umesha, kama ni real ume close PAT kwanza ndio ukaenda ukachomoa cable ukaiweka, afu unakuja kurudi sasa. Una double, unafungua tena PAT, unaweka okay, unakuwa kwenye switch tayari. Huku ni wakati na boot. Kwa hiyo tayari hapa tuko kwenye switch. Tunaanza sasa kufanya vya switch. Anasema set your host name. Kumbe tayari nisha set host name, nitatumia hivi. Sasa ukitumia host name huku hivi ni vizuri zaidi na switch ukainame hivyo hivyo, usitumie kwenye switch underscore huku umekuja kusijui kutumia dash, hapana. Uwe na standard. Kama ameshakwambia name ukaamua kutumia underscore hivi, basi kwenye switch na router fanya hivyo hivyo ili uwe na standard nzuri. So hapa nitasema enable config terminal host name, host name tayari hapo, do write. Nimeshamaliza host name. Nitakuja create a username and password NIT, set domain name as nit.act. Kwa hiyo nitasema okay. Nitakuja hapa nitasema username NIT, password NIT, do write tayari. Alafu nitasema IP domain name nit.ac.tz, do write tayari hiyo isha save. Nitakuja anasema configure SSH access for switch with an IP address. Sasa tusikilizane. Anaposema configure SSH access for the switch with an IP address, hii sio access list.
Anamaanisha hivi, anataka switch ifanyiwe management, lakini hiyo switch iwe na IP address ya 2.2. Sawa? Sasa ndio unakuta wengine wanakaga interface VLAN 1, wanaipa hiyo IP address. No, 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 no. Usiipe hivyo. VLAN 1 usiipe hiyo IP address unless hiyo IP ni tofauti kabisa, haziendani na ambazo ni za VLAN ulizopewa hapa chini. Kwa mfano kama mimi nimeshasoma swali hii, ningeweza nikaruka nikumbuke, au ningeangalia VLAN ambayo iko hapa inayo block ambalo linafanania na huyu. Ukiangalia IP address hii ni class B. Hii hapa ni VLAN ya 200. Iko pia ina .20. Kwa hiyo ukiangalia, kumbuka subnet ya juzi na jana, utagundua kwamba okay, hii iko kwenye subnet hii hapa. Kwa sababu hapa si .0, maana yake inaanza 1 2 3 4 na kuendelea. Sasa 2 iko hapa. Kwa hiyo ametaka kumbe department Y block lake ndio lilitumika kwa ajili ya kumanage hii switch. Mimi ningefikiria hivyo. Kwa hiyo ningefanyeje? Naelewa kabisa VLAN 1, VLAN 200 bado sijafikia kuicreate, lakini ningetengeneza interface ya VLAN 200. Ningefanya hivi. Interface VLAN 200 IP add 172.168.2.2, alafu naandika 255.255.255.0. Nimeipata wapi? Kulingana na huku chini. Ndio maana nilisuggest kwamba usome hasa kwenye switch wanatumia sana hapa. Kwa sababu kwenye router unaweza kutumia IP yoyote ila ukazuia zile zinazokuja. Kwa hapa ni hii hapa imetokana na hii range ya hapa. Kwa ndio maana /24 255 255. Kwa nita enter, nitakuwa nimemaliza. Nikisema do show IP interface brief, utaona VLAN 200 tayari hapa ipo. Kwa hiyo hii ndio itatumika kufanya SSH kwenye switch. Yaani nikitaka ku access hii switch remotely, nitatumia hii IP kui access. Tutatest hapo. Hii tutaitest ili tuelewane kwa nini tunafanya hivi. So nitaendelea kipande kingine. Anasema hapo tumesha configure sasa IP peke yake. Kwa hiyo ndo naenda ku enable SSH, lakini anataka ni set session timeout. Session timeout ni tofauti na block user. Session timeout maana yake ni kwamba kama nitafungua interface ya VTY nikakaa nusu saa bila kufanya chochote, inatakiwa ni block. Au nikakaa dakika moja bila kufanya chochote, inatakiwa kuniondoa, ini log out automatic. Alafu akasema tuweke bana, so tunavifanya hivi kwa wakati mmoja. Huku tunapita kwa sababu tumesha nani. Lakini kama ukiwa na swali au ukiona kuna idea unataka uiongeze, naomba usisite kusema. Huku tunafanya recap ya yale
Hapo hapo engineer, samahani.
Ndio.
Engineer, hapo kidogo kwenye makundi ya tuliomo humu, unajua kuna expert, novice na normal. Kuna vijana humu ni wa moto ndio kutoka chuo, afu sisi wazee ambao tushamalizaga chuo miaka 7 8. Kwa vitu vingi tulishasahau, kwa kidogo spidi yako kidogo ni ya vijana. Jaribu tuende spidi ya at least moderate ya wazee na vijana humu.
Okay. Okay, pole kiongozi, na nashukuru kwa kuniremind, lakini imekuwa naenda spidi kwa sababu ya tulipita kwenye zile tutorial zote tumepitia haya. Kwa hiyo nikawa nina weakness ya kwamba yani nimejikuta nafikiria kwamba wote mmeshapitia. Naomba mute, najisikia mara mbili. Ni kumute au nikufanyeje? Najisikia mara mbili.
Sawa.
Okay. Nikawa ninaassume kwamba mmeshapitia. Kwa hiyo ndio maana najikuta niko speed kwamba na brush, yani ilikuwa ni kubrush. Lakini nakushukuru kwa kunikumbusha. Basi ngoja niende kwa namna ya kipekee taratibu taratibu. Ila nilijua kama mmeshapitia zile video. Oh, sorry. Okay. Niwakumbushe, hakikisha kama ulimisi vile vipindi vya discussion, hebu pita kule. Jaribu kupita zile video. Ndugu yetu Salehe, nadhani somebody Salehe anaziweka kwenye YouTube channel yake, well and good. But kwenye drive moja nilishare kwenye group pale, nitaishare tena, ina all videos ambazo tumepitia wote. So hizi speed ni kweli naenda nazo, na I'm very sorry nilifanya assumption watu wote mliohudhuria vipindi, lakini naomba sasa niende taratibu taratibu. Okay. Sasa naomba nikaribishe maswali kwanza, kama kuna mtu nimemwacha na spidi hii.
Ili nijue tunaanzia wapi. Karibuni. Hai, karibuni. Hatuko wote?
Engineer.
Naam.
Sorry, but nilikuwa na contradiction kidogo. Nilikuwa sema hivi hamna yani alternative way ya kufanya wakati tuna configure hii nani SSH access kwenye VLAN. Is that possible tukaset kwenye nani interface ya switch? Tukachagua labda int labda ya port namba 1 au namba ngapi ambayo tuipe ni management port.
Sasa switch, ngoja niongee hivi. A switch does not support IP address. Sawa? Switch haisupport IP addressing. Na unapopewa IP, maana yake ile IP ndo management. Sawa? Isipokuwa layer 3 switch zina support with condition. Sasa huwezi ukaiconfigure hivi. Switch ili uweze kuimanage, you must have a management VLAN. A management VLAN is not VLAN 1. I repeat this. Management VLAN is not VLAN 1. VLAN 1 is a default VLAN. A VLAN that is untagged traffic. Yaani kwamba haina ile tag ya VLAN. Kwa hiyo inapita popote. Ndio maana by default, let me show you. By default switch zote zina belong to VLAN 1. Nitaandika end hapa. Show VLAN brief. Achana hii 200 imejitengeneza baada ya kutengeneza. Unaona switch port zote zina belong to VLAN 1. Zote by default. That was ni security risk kwenye organization ukawa umeenable VLAN 1. Very high security risk. Yaani mtu akifanya VLAN snooping hapo au VLAN attack, wewe anakupata dakika 2. Umeona? So that wise we recommend we do not use VLAN 1. I don't know kama ni concept inaingia. Kwa hiyo sasa huwezi ukaingia labda kwenye interface, sijui interface iwe 0 nani fast 0/1 mfano hivi, ukasema IP add, I support, hamna IP address hapo, huwezi ukaadd, huwezi. Umeona? Kwa hiyo sasa unatengeneza VLAN. Unasikia? Unatengeneza VLAN. Sasa kwenye kutengeneza oh. Kwenye kutengeneza VLAN ndo mimi nashauri wengi wanaekaga VLAN 1. Hii hapa. Nadhani kuna siku moja group la ICT General walishaletaga hii mada. Nilionaga kazi kuelekeza, ikabidi niingie ChatGPT ili waniamini kwamba hatuweki kwenye VLAN 1. Na hata ukiweka VLAN 1, ukija ukiconfigure inter-VLAN routing itakuletea conflict. Kajaribu afu utaniambia. Itakuletea conflict, itakuletea conflict lazima. Itakwambia VLAN collide, yani VLAN 1 inaonekana ina block la 2.2. Alafu VLAN 200 kwenye inter-VLAN routing inaonekana ina VLAN ngapi? Ina VLAN ina block la 2.0 ngapi na kuendelea. Kwa hiyo zinatokea collision, VLAN mbili zinakuwa zina IP moja. VLAN ni network. Niongee hivi. Switch nilivyosema kwamba haisupport nani? Hii ni switch. Haisupport IP kwenye interface. Maana yake nikitaka kuimanage I must have a VLAN. Any management VLAN. So kwa nini mimi nimeweka VLAN 200? Kwa sababu tayari ile block la 12.172 dot ngapi dot ngapi hii hapa imefanania na lile block ambalo nimepewa la VLAN ngapi? VLAN 200. Kwa hiyo nikaona okay. So nikaona yani ndio inakuwa hivyo sasa. I don't know how NIT, I mean walivyokuwa wanatunga waliwaza hivyo au waliwaza VLAN 1, but technically, yani ni technically we do not recommend to use VLAN 1. So nilivyoona zinafanana ndio maana tumeweka VLAN 200 interface. So kwa kwenye switch utatengeneza interface VLAN ili uweze kuassign IP. There is no other way, kwa sababu switch ina belong to single broadcast domain. Yani hili lote Ili lote lina broadcast domain. Manake kama nina user hapa, nadhani kuna siku tulisimulate tukaona kitu kwenye zile video pale wakati tunasoma switching na VLAN, nilitoa hii definition. Kwa mfano umeconnect kwenye switch. Sawa? Hizi ni kompyuta. Kompyuta A akiwa anatuma packet, huyu switch ana learn MAC address. Switch forwarding inafanya in term of MAC address. Kama hatambui MAC address yako, ana flood. Wewe unatuma traffic hivi. Yeye akifika hapa, si wote tuko kwenye block moja? Yeye anatuma kwa wote. Yaani hajalishi mko hata 100. Atatuma traffic kwa wote. Nani huyu? Huyu ni nani? Anauliza huyu nani? Kwa ile inasababisha switch inakuwa very CPU intense, yani inatumia CPU kubwa, yani inakuwa busy tuseme hivyo. Na badala ya kutuma broadcast ni hatari pia. Kwa hiyo ikishatuma kwa zote, yule ambaye ata accept, yani zitafanana MAC address yake ya MAC address ya huku itafanana naye ambayo kulingana na hii packet inavyotuma ndo ata reply. Akireply hao wengine wana reject. Sasa kwa sababu ya broadcast storm VLAN ndo zikaja. VLAN inakusaidia kufanya visual LAN network. Kumbuka LAN network ni hizi switches. Kwa hiyo ukisema visual LAN network maana yake ni kwamba switch inaweza ikawa moja lakini ikawa na network 4000 na ngapi? 4094. Kuanzia moja mpaka 4094. Lakini hii hapa hatuitumiagi, tunaanzia mbili. Kwa hiyo hizi ni VLAN idadi. Kwa hiyo hii switch inaweza kuwa na network hizi. Hizi network kila moja inakuwa na IP yake. Kila moja inakuwa na IP address yake. Kila moja inakuwa na IP address yake. Sasa ndo maana sasa tunafanya assignment ya VLAN kwa ajili ya kumanage. Huwezi ukamanage switch kwa namna yoyote without a management VLAN. Hakuna. Yaani haipo. Isipokuwa tu labda kama ni layer 3. Sasa let me show you guys layer 3 ikoje. Kwa kaka, uliniuliza swali la VLAN, nimekujibu.
Eh, hapo nimepata vizuri, engineer.
Naomba nionyeshe layer 3. Layer 3 of course unaweza. Natoka hapa kwenye hii management namna hii. Hii interface nimeitumia leo kwa ajili ya kuonyesha visual inavyokuwa. Unajua nikimove hivi na kule unakumbuka namna ya kumove. Sasa naweka layer 3 switch hapa. Layer 3 switch ukija hapa kwenye switch, hapa kwenye switch hapa, ukichagua switch, umeona hivi vidude vinakaa kama vinani vitofali fulani hivi hivi. Hivi vile 3560 na 3650. Hizi ndo layer 3. Na drag hii moja hapa. Inaandikwa multilayer switch. Hii inafanya routing kabisa. Hii multilayer switch nikiifungua, kwanza kuna nyingine ukiifungua lazima uipower on. Hii hapa. Ngoja nimchukue mwenzake hapa. Ukiifungua tu haiwezi waka mpaka uipower on. Unachukua cable hii hapa unaiweka. Hapo ndo itawaka. Usipoweka hii cable, yani ikiwa empty hivi haiwaki, imezima hiyo. Kwa hiyo unaiboot, itaanza kuboot, itaanza kuboot. Sasa kuboot huko tuachane nako. Nirudi hapa. Hii hapa unaweza ukaconfigure. Umeona kwanza style yake ya kwanza ni kama ile ya router kwamba do you want to continue with the initial configuration, utasema no. Yaani ina tabia kama ya router. Kwa mara ya kwanza ukiandika neno enable config t, kwa mara ya kwanza haina namna ya kuimanage. Yaani nikisema labda interface gigabit fast 0/1 nikasema IP add, pia nayo itakataa. Si umeona inakataa? Lakini ina feature hii hapa, unasema no switch port. Maana yake sasa layer 3 switch zimetupa ability ya kuconvert port kutoka kwenye switch, yani MAC address learning. Yani nikisema switch elewa kwamba ni MAC address. Ukisema router ni IP address layer 3. Switch ina operate kwenye layer 2. Kwa hiyo nikishasema no switch port, maana yake naiambia hii switch nataka uanze kupokea nini? Traffic za IP address, yani layer 3. Nikisema tu no, sasa hivi nikisema neno IP add, address yenyewe inaongezeka yenyewe. Kwa hiyo na uwezo wa kuweka interface. Sasa ndugu yangu nadhani umeona eh? Kwa hiyo ndo maana layer 3 it's different, but kwenye interview hatutaulizwa haya. Labda kama waamue. Wakiamua tutasema kwamba mmekutana na new concept kama hujawahi kukutana nayo. Ila ni washauri, unaweza uka practice. It is better uka practice nayo ukajaribu kucheza nayo layer 3. Kama utakwama utanicheki tu, tutaiconfigure. Sawa? Unaweza ukatest nayo usije ukafika kule kweli, Unashangaa leo ngoma ni layer 3. Aya, unaambiwa kabisa hizi layer 3 you have to do routing kwenye huku. Nikwambie tu, hata ukiambiwa hivyo unafanya kama ulivyokuwa unafanya kwenye router. Wewe kumbuka tu command moja no switch port. Baada ya hapo kuna nyingine ya IP routing. Unaruhusu routing. Ngoja niseme hivi kwanza, no routing. No IP routing. Hapa nimerudisha kwenye layer 2. Nikisema hivi show IP route, hamna kitu kimekuja, si ndio hivyo? Si mmeona hamna kitu kimekuja eh? Maana yake bado mmeona hapo eh?
Yes, tumeona.
Maana yake hapo ni nini? Maana yake hapo kwamba hii switch bado ina tabia ya layer 3, layer 2. Kwa hiyo kuiconvert kuna command ukisha convert interface unatakiwa pia kuiconvert switch. Una convertije? Unasema IP routing. Yaani ukishaandika hivi nikasema tena do show IP route, utaona ile zile tabia. Si umeona routing table imekuja. Japokuwa sija configure lakini zimeleta zile EIGRP sijui nini. This is how layer 3 work. Any question?
Engineer, samahani.
Karibu.
Nilikuwa nauliza hapo kwenye kaka alipouliza kwenye hiyo swali la VLAN kwamba tulifananisha kwa sababu kuna VLAN 200 na ina the same IP katika hiyo block. Je, kama hamna tunafanyeje?
Ah, unatumia VLAN nyingine yoyote. Unaweza ukatumia hata VLAN 1 yenyewe. Haina shida. Ila kwa nini na insist VLAN 1 usitumie kwenye organization wise, don't try to use.
Haya.
Mimi naamini kama bado hatujaajiriwa tutaajiriwa. Kwa hiyo ukishapata nafasi ya kuwa pale, hata kama VLAN 1 inatumika, you have to suggest, utafute evidence wa approve watoe hiyo VLAN. Sawa?
Sawa. Sawa.
Ngoja nionyeshe kitu hapa. Kwa hiyo kama hamna unaweza kutumia VLAN 1 au ukajiongeza VLAN ukaandika management VLAN ukajiongeza mwenyewe. Sasa si hawajakupa. Pia naonyesha kitu hapa. Hii folder sijashare na nyinyi ili bado haijakamilika. Nimeshare yale mengine. Mkicheki ile ina mambo mengi, Windows Server sijui nini. Sasa Windows Server bado. Security yenyewe FortiGate ni vichache. Lakini nataka nije hapa kwenye CCNA hapa. LAN attack. Yaani utafikiri ilikuwa inanisubiria. Umeona VLAN hopping attack. Yaani one risk moja hapo ni kuwa na hizi default value. Sasa nataka double tagging solution yake, mitigation, switch mitigation, VLAN attack hii hapa. Kwanza unatakiwa kudisable hii. Lakini kuna mahali anakuambia usitumie VLAN 1. Ngoja nipaangalie. Hapa hivi. Hapa unatakiwa kuibadilisha hii native VLANs isiwe hivi. Lakini kwenye maelezo mengine ukiwa unaangalia wanakuambia kabisa direct. Hapa ni nadhani ilionyesha tu namna ya kuibadilisha. Kwa sababu pia bado ni riski ukisema hivi do show interface trunk. Huyu mtu nani huyu? Ukisoma kama umeconfigure trunk yoyote, sasa itakataa kwa sababu hamna interface ndio configure. Kama umeconfigure trunk yoyote, native VLAN inakuwaga VLAN 1 kwa sababu ni untagged. Kwa hiyo lazima pia uibadilishe kwenye organization, lakini ase kwenye mtihani hata usiyawaze haya. Kama hajakupa VLAN ambayo VLAN 200, yani block ambalo limefanana na VLAN uliopewa, ase tembea na VLAN 1 hiyo hiyo, wala usiwaze. Tumeelewana eh? Hii nitakuja kushare na nyinyi siku moja. Lakini nadhani hata ile nilio share ina hizi issue. Hebu ngoja niicheki. Ina hizi issue za VLAN tag. Yeah, inayo. VLAN ipo pia. Kwa hiyo unaweza ukapata muda ukapita hapa. Attack, switch security configuration. Kuna DSP attack, DSP attack ndio ile DSP snooping imekuja. ARP attack ndio hiyo DAI imekuja, dynamic address inspection tutaifanya pale mwishoni ipo. Alafu kuna port security tutazifanya. Hizi ni kusecure LAN. Yaani hivi usipovifanya ndugu yangu, mtu akijichomeka kwenye network yenu anakomba kila kitu huko kwenye network. Hizi ni layer access layer security, ni za muhimu sana. Yaani ni vidogo lakini vya muhimu. Hata STP yenyewe, spanning tree protocol, kama ushaisikia, ni risk. Lakini ukitaka kuzijua hizi concept, njoo huku.
Kuna baadhi ya vitu utaweza kusoma soma. Nilituma hii document. Ukijipatia muda pitia huku. Kuna vidude dude unaweza ukapata hata kama haijakamilika, lakini kuna vitu utapata. Okay, sasa nirudi sasa huku niende taratibu. Okay. Sasa tumesha configure. Baada ya hapo unatakiwa kwenda kuconfigure set the session time, nani, create SSH. Hivi kulikuwa tumesha create SSH kweli?
Engineer, Mimi na swali hapo.
Naam. Ndio. Naam.
Yaani kama haya maswali wakati nilikuwa nayajibu kwa bila kuyasoma. Yaani swala la kwanza sijui set your nani host name, your exam number naweka. Nikifika hapa configure SSH access for switch ni nini hii hapo, IP address hiyo hapo, sijaangalia swali linalofuata kama kuna VLAN huko chini.
Ah, ndo
Ndo nikaweka labda mimi nani VLAN yangu ambayo mimi naitaka mimi. Baadaye nikaja ile ya chini nikaweka 200, labda hiyo nikaweka VLAN 10, alafu ile ya chini nikaweka 200. Je, itakuwa kuna shida?
Yeah, of course itakuletea itaonyesha. Haitaleta shida wakati unafanya. Ngoja niwaambieni. Ukiwa unafanya pale haitaleta shida. Haitaleta shida. Kwa nini? Kwa sababu hizi switches hazijabe connected. Umeona hapa hamna connection yoyote.
Yes.
Yaani hata kule hamna connection. Kiukweli haitaleta shida. Mimi naomba tu niwaambie ukweli. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu akwambia mbona mimi nilifanya lakini haijaniletea shida. Kiukweli haitakuletea. Ila mimi ningepewa niangalie hiyo solution hivi, ningesema udogo hapa, eti udogo. Huyu jamaa hapa kazingua. Mtanisamee, napenda kuita majamaa zangu dogo. Sijawaita nyinyi. Ila ukiunganisha hivi rafiki yangu, aisee itakuletea error. Kajaribu. Ukiconfigure switch, ukaconfigure router, itakuletea error. Ila kwa sababu utumishi yenyewe iko hivi, haitakuletea error na they will not notice. Na wanaweza wasijue. Kama mtu kweli anaangalia kama procedure tu solution kama umefanya. Hata ukimpa chat, mimi nawaambia ukweli. Chukua hii document, ifute futa ya mambo ya NAT kama unaona itakuletea shida kuweka chat. Unaiweka kwenye Word, una convert, unaweka jina lako au unaweka kama ilivyo. Na utaona hii hapa ataiweka kwenye VLAN 1. Nawaambia ataiweka kwenye VLAN 1. Lakini akishakupa solution yote, wewe muulize tu rahisi, swali rahisi. Hapa umeweka kwenye VLAN 1 but kuna interface 200, kuna VLAN 200 ina the same block. Muulize, je, will it not cause nani duplicated address au conflict when I do inter-VLAN routing? Inter-VLAN routing ndio shida inapokuja kutokea. Ukisha ruhusu inter-VLAN routing ndio unagundua kwamba VLAN 10 na hiyo ulioweka na VLAN 200 zina collide, ndio zinaleta shida. Lakini kwa sababu pale hamna connection, yani hau connect, I say unaweza ukafanya hivyo na nothing will happen. Mimi nasisitiza tu kwa sababu huwezi ukajua huyo anayesaisha anafikiriaje. Inawezekana anafikiria sisi kama mimi, kwa hiyo unaweza ukakutana nacho akakupunguzia alama. Lakini pia anaweza akawa anafikiria kwa namna ya kuweka kwenye VLAN 1, kwa hiyo pia ukapunguziwa alama. Swala kumuomba Mungu.
Kwa hiyo mimi nikifanya kivyovyote, kama hajafikiria vyovyote vile akakuta mimi nimetia VLAN 10 huku chini VLAN 200 kama alivyonipa, anaweza akanipa max.
Yeah, exactly.
Hapo nimejibu swali lake.
Na ndio maana hata ile siku ili kuna mtu alishaitengenezaga solution. Sasa walipoitengeneza wakaipost kwenye group ile la ICT. Kuna watu kama wako hapo watakuwa mashahidi. Nadhani kulikuwa kuna kamjadala kidogo. Sasa ule mjadala, yani mimi ni hivyo naga ile solution, of course alifanya vizuri, lakini nikaulizaga hapa kwa nini mnaweka VLAN 1 na huku VLAN inter VLAN, hii italeta collision. Sasa yeye aliandika kwenye notepad, alikuwa ni kwenye Word, ilikuwa imesha convertiwa. Italeta collision. Nilichokifanya niliconfigure switch. Niliconfigure switch, nikaunganisha, nikawaambia inaleta collision namna hii. By the way niliona kama bado mimi ndo sieleweki. Nikaingia tu chat, nikachat naye nikamuelewesha. Kuna muda hadi chat usipo chat naye vizuri naye hakuelewi. Sio kwamba mimi nilielewesha, lakini kuna namna hata yeye mwenyewe alinipa solution ya VLAN.1. Nilivyomwambia Akatoa explanation fulani, nikawa screenshot nikawapa. Naamini kama walisoma walielewa. Ila ukifanya kule utumishi, hizi switch zinakaa mbalimbali, yani hata ngoja nifute eh. Zinakaa mbalimbali, yani zina huziunganishi. Kwa hiyo utakavyofanya hivi hazina muunganiko wowote. Ukifanya utakuwa na run configuration za switch well, utakuwa na run configuration za, ila sasa nashauri hata ukifanya jaribu kuiname ile VLAN yako, ile leo ni management VLAN. Ukitengeneza VLAN kuna kuname, tutaona baadaye. Ukiwa unatengeneza hakikisha una name, isibaki VLAN kama hapa isiandike VLAN 100, VLAN 10, a andika VLAN 10, andika management. Haitakuwa na shida, itaamka vizuri. Hapa haja specify. Mimi nimekuonyesha uspecify ili uepukane na issue ya collision. Yaani ukifanya kwenye relay inaleta collision lazima, yaani hautaepukika. Tukitoka hapa kajaribu hapo, sawa eh?
Tuko pamoja, engineer.
Okay, sasa naomba tuende taratibu. Shajigundua kwamba kumbe nilikuwa nakimbia mbio nani Arusha wanakuambia mwendo wa ngiri mkia juu. Haleluya. Haya. Basi sawa, sasa tutatengeneza sasa nini? SSH hapa. Utaandika enable kutoka kwenye user mode kwenda kwenye privilege. Alafu utaandika configure terminal. Hii hapa inakutoa kwenye privilege mode kwenda kwenye configuration mode. Configuration zote zinaanzia hapa. So ili uweze kutengeneza SSH, cha kwanza tulisema una ensure vitu viwili, unaangalia vitu viwili. Lazima uwe umechange host name, change host name. Sasa pale wameshatuambia tu configure host name as your exam. Kwa hiyo tayari umeshabadilisha host name. Cha pili, configure domain name. Sasa pale ndo wametupa nini? nit.ac.tz. Kwa hiyo ukitaka configure utaandika tu IP domain name, utaandika nit.ac.tz. Hii hapa na hii name yako uliyoiandika ndio vinafanyiwa combination, vinatoa SSH key. SSH key. Sawa? Baada ya hapo tengeneza username kama ulivyoelekezwa, in which ambayo sisi tumeshatengeneza username hapa. Username NIT, password NIT. So sasa hivi tunaenda tumesha configure hii IP kwenye VLAN 200 kulingana na fact ambazo tumezizungumza hapa. Sasa hivi tunaenda kuseti hii session kwenye, tunaenda kuseti sasa SSH. Utakachotakiwa kukifanya ukiwa una set SSH, kuna command inatumikaga. Utaandika crypto key generate RSA general. Sasa kuna wengine wana enter hapa hapa afu inamuuliza modulus ni ngapi, anaweka. Mimi napenda kuandika full command. Crypto key, yani hiyo ndo command ya kuenable SSH. Crypto key generate RSA general keys modulus. Sasa hapa kwenye modulus inaanzia kama sikosei ni 350 hadi 4096. Kwa hiyo utachagua hapo unaenda ipi. Ikiwa chini ya 700 kama sikosei, 700 sijui na ngapi, inakuwa ni SSH version 1 chini ya 700 kama sijasahau. Lakini ikiwa kuanzia 750 kwenda juu inakuwa ni SSH version 2. Ila kitendo cha kuandika modulus, modulus ni key, yani bits. Unataka iende kwa bit ngapi? Ni kama ilivyo kwenye security, unakuta kuna encryption algorithm labda inatumia SHA, SHA-1, SHA 256, zile ni key, encryption keys. Kwa hiyo modulus yenyewe ni keys. Kwa hiyo mimi nataka iende kwa key 248. Kwa hiyo napenda kuitumia hii 248 ni middle, nusu ya ile nzima. Kwa hiyo kisha ukisha okay, hiki command ndugu, unakuwa sasa umetengeneza, ninaomba recording. Okay. Okay. So nitakopi hiki nitakaweka hapa. Niki press enter. Sasa angalia vizuri. Oho, nimekosea crypto key eh? Crypto key. Crypto key inaandikwaje?
Crypto key ndo inaandikwa hivyo. Ukiinta angalia vizuri, naomba tuangalie wote hapa. Anasema hivi. Umeona ilivyotengenezwa hii key ilivyotengenezwa? Ameunganisha jina langu, host name. Ndio maana lazima uconfigure host name kwanza, isiwe default. Ameunganisha jina langu, ameunganisha pia na nini? Na nit.act. Hii ni ile ile domain. Ukisema do show running section, hii ni namna ya kufilter command. Kama watu wa system admin mnaopenda Linux operating system au Linux, whatever Linux operating system, tunapenda kutumia neno grep. Una filter kitu unasema grep, unasema cat /etc sijui nini, tunawekaga hivi labda hivi cat /etc. Nakumbuka nafanya hivyo kwa sababu najua kuna watu wanasoma huku Linux, unakuta anaelewa, lakini labda kwenye network ndio haja interact nayo. Sijui unasema labda logs, afu una grep, unaweka kineno hapa, sijui grep today hivyo whatever. Sasa kwenye switch ukiwa una show do show, nikiwa kwenye show running hapa, acha ni show running, maana yake inaonyesha running configure zote. Nikifanya hivi zitaonyesha zote. Sasa mimi sitaki hizi zote, nataka ni filter tu ninachokitaka. Kwa huku ili uweze kufilter unaandika pipe kama ilivyo kule pipe. Ukiweka alama ya ulizo inakwambia either iliyoanzia beginning with, include, exclude. Nikisema exclude maana naiondoa isiwepo, vingine vyote vinakuja. Nikisema include maana yake na include. Nikisema section, section ina filter kwenye group wise, kwenye object wise. Yaani hivi section yenyewe ina filter hivi. Kwa mfano ina filter Johnson, hii jina langu. Maana yake na filter kama Johnson iko hapa ina kidude hivi, italeta na hivi vidude vyake hapa, labda Johnson Ninja itavileta hivi. Umeona hii ni kama object. Lakini nikisema include Johnson itamfilter tu Johnson, yani atakuja Johnson mkavu, hivi vidude vingine haviji. Nikisema beginning, yani beginning chochote kilichoanza na Johnson kinakuja, haijalishi ziko object ngapi, lakini chochote kilichoanza na Johnson na kuendelea kinakuja. So kwa hii hapa mimi nimesema nini? Yani ile switch ndo inaboot sasa hivi. Ninasema section, nataka ni filter domain, IP domain. Hivyo tu ndio imeniletea domain name yangu ni NCT. Kwa hiyo ukicheki hapa, ukiangalia na hapa juu utaona kama kuna ulingani. Si umeona zimefanana? Ndio maana hii key imetengenezwa. Kwa hiyo ukiwa unafanya SSH ndugu yangu, hakikisha umeconfigure hostname, umembadilisha na umesha configure domain. Ndio unaweza ukaendelea kucreate key sasa. Sasa ukisha create ukasema labda show IP SSH, by default inakuwa ni version 1.99. Kwa hiyo wewe utatakiwa kusema hivi config terminal IP SSH version 2. Usisahau hii command ni ndogo, lakini usisahau. Kwa sababu nikisema do show IP SSH. Sasa hii do show, kwa nini nimeiandika do show alafu kwingine naandika show? Tuna level tatu. Tuna level tatu za access ya router. Kuna user mode, privilege mode na global configuration mode. Sasa kuchecklist zote, checklist zote zinafanyika hapa na vitu vingine, japokuwa checklist command zinafanyika hapa. Sasa nikiwa kwenye configuration mode au interface mode au protocol mode, yani manake kama ni hivi, au nikawa kwenye config sijui VLAN, yani VLAN mode, au nikawa kwenye config sijui routing mode, yani whatever the configuration mode niko, nikitaka kurun chochote cha kwenye privilege naanza na neno do. Kwa ndo maana naandika do show, ila huwezi kutumia tab. Kwa hiyo naandika do show run. Nikiwa hapa ningeandika show run, lakini kwa sababu nimeirunia kwenye configuration mode naandika do show run. Huwezi ukairunia kwenye user mode. User mode ni command chache sana. Kwa hiyo hapa naandika do show running kwa sababu tayari niko kwenye global configuration mode. Otherwise hapa nasema do show running, do show IP SSH. Itaniletea ile ile result. Hapa nilisema show running kwa sababu niko kwenye privilege. Hapa nimekuja kusema do show running kwa sababu niko kwenye configuration. Lakini hapa sasa hivi version inaonekana ni 2, hapa version ilikuwa ni 1.9. Hapa imekuwa ni 2 kwa sababu tayari hapa nimeienable. Any question?
Tuko pamoja? Hello? Hello?
Ah, tuko pamoja engineer, tuendelee.
Okay. Haya. Sasa hapa nimesha enable SSH lakini bado sijaiseti. Ili kuweza kuiseti SSH au telnet, hizi ni zile basic command. Sasa ili uweze kupata idea nzuri ni ile video ya basic configuration of switch and router. Ndio inaonyesha hivyo. Ili uweze kuconfigure SSH lazima uingie kwenye line mode. Hii kwenye line mode kuna vitu viwili, kuna console alafu kuna VTY. Sasa kwenye VTY ndio pana SSH na telnet. Sawa eh? So sisi tunahitaji VTY ndio SSH. Kwa hiyo tutasema line VTY. Ungekuwa unataka console ungesema line console 0. 0 kwa sababu ni inbound traffic. Console ina accept only a single user at a time. Ni out of band, sio ni inbound, nishaanza kusahau. Lakini ina accept only a single user at a time. Ndio maana ni console 0. Lakini sisi tuna deal na VTY, kwa hiyo ni na SSH na telnet, kwa hiyo nitaandika VTY. Sasa VTY kuna switches zina support 1 up to 4. Exactly, no problem. Ukiona 1 to 4 maana yake ina uwezo wa kusupport users watano consecutive kuingia. Yaani anzia sifuri kwa hesabu, utaanza sifuri pale kwenye sifuri ndio atakuwa mtu wa kwanza. Kwenye moja wa pili, kwenye mbili wa tatu, kwenye tatu wa nne, kwenye tano, kwenye nne wa tano. Lakini switches zinaendaga hadi 15 pia. Kwa hiyo unaweza ukaconfigure VTY line zote. Na ni vizuri ukajaribu 15, ikifeli ndio utaishia 4. Utaweka 0 up to 4. Yaani kama ni 15 hakikisha unaziconfigure zote, usiache hata moja. Haya. Ewa. So hapa hivi sasa nitasema line VTY 0 to 15, nitakuja kuandika transport. Sasa transport input nitaandika kulingana na kile nilichoambiwa. Lakini naomba niwakumbushe. Unaweza ukaambiwa SSH, lakini wakati unafanya unakuta umepewa version ya switch ambayo haisupport SSH. Hizo switch zipo. Sasa utafanyeje? Unatakiwa kuconfigure telnet. Lakini mimi nakumbuka mimi nilikutana na hiyo scenario, nilichokifanya nilimuita msimamizi nikamwambia hii switch tumeambiwa SSH but does not support. Akaniambia fanya hivyo hivyo telnet. Sasa sijui kama alikumbuka kumark au mtu mwingine alimark, I don't know. But kuna switch hazisupport SSH. So kama support SSH utasema transport, utaweka tu transport input telnet. Lakini kama zina support SSH wewe andika tu SSH. Na utajua muda gani hazisupport SSH. Ukiandika hii command itakataa. Hii command hapa itafail. Kwa hiyo ukishaona tu imefail unajua hii ngoma SSH haiamki. Sawa eh? Na hii command usimeze. Unaweza tu ukakumbuka unatakiwa kutengeneza SSH kwa kutumia crypto. Kwa hiyo utaweka andika crypto afu utaweka alama ya ulizo. Key weka alama ya ulizo. Generate weka alama ya ulizo. RSA weka alama ya ulizo. General key weka alama ya ulizo mpaka umalize, weka alama ya ulizo. Inaanza 360 hadi 4096. Kwa hiyo mimi nachagua ile labda 200 na ngapi? Labda tuseme hivi, weka alama ya ulizo. Kwa hiyo sasa hivi ikishasema control maana yake unaruhusiwa ku enter. So you better ukaona umeandika crypto afu hamna kitu kinachoendelea, hiyo switch ya support SSH. Kwa hiyo kama support unaweka tu net. Kwa so hapa mimi nitasema tu transport input SSH, lakini kuna kitu hapa wamesema kwamba session timeout iwe ni 1 minutes na 30 second. Sasa tuendelee kwenye switch yetu hapo. Kwa hiyo nitakuja nitasema sasa line VTY 0 to 15 transport input SSH tayari, lakini akanambia session timeout. Hii session timeout manake nikilogin kwa SSH nimejisahau na kunywa chai, nimesahau kama nimelogin kwenye router. Je, ini block kwa dakika ngapi? Yaani ni sawa na wewe ukiwa unatoka kwenda kunywa chai usiache computer on. You must mute, control L una lock. Kwa sababu ukiacha hivyo mtu akija akifanya kitu ni wewe unaonekana umefanya. By the way, computer ni yako, user ni yako. Ni very small thing but for learning, for security Tunafundishwa hichi kitu sana. You must lock your computer before leave the office. Hata kama ni toilet unaenda. Sasa hata SSH kuna features za kuzidisable. Unaweza ukajisahau umetoka zako, kumbe iko active. Mtu anakuja anafuta configuration zote. Unajua watu wana hila ndugu yangu. Mtu anakutafuta akupate, anakuvizia, umeacha management, ana run, anafuta kila kitu. Command inaonekana ni wewe umerun, wewe ndio una account. Ndugu yangu, you will take responsibility. So SSH moja ya feature sasa inayotusaidia kublock baada ya dakika moja, yani sijaitumia, ndo hii. Hata sio SSH, hata console. Kwa hiyo utaandika tu hivi access timeout. Ukiweka alama ulizo itakwambia minutes. Hapa atuambia dakika moja. Kwa hiyo nitaandika dakika moja. Atakwambia sekunde zake. Tulipewa sekunde 30, nitaandika 30. Ukiweka hivyo ndo mwisho utaenter. Hii imeisha hivyo tayari. Kwa hiyo switch tayari nimeshaimaliza. Kwa hiyo uta do write, uta save au copy, running, config, startup config. Nakuwa nimekamilisha. Nakuwa nimekamilisha ku enable SSH kwenye switch. Anasema tuweke banner mode. Tuweke banner mode. Haya. Sasa banner mode tunaiwekaje? Tunakuja hapa kwenye switch yetu, tuna configure terminal. Tunaandika kama ilivyo pale. Banner mode only NAT authorized. Utaweka na hivyo vidoti vyake vitatu, usiache hata kimoja. Alafu utafanya hivyo. Yaani ukiacha hata kimoja unabadilisha maana. Niliwaambia siku ile tunasoma basic, nikamwambia hata ukakuta wameweka alama huku mwishoni, wewe weka space, weka space hivyo hivyo. Kama pale kwenye only wameanza na space, yani wameweka vi quotation wakaacha space ndio wakaanza wakaendelea only. Na wewe unafanya hivyo hivyo. Unaacha space kama wao. Kwa kifupi hapa, kama angekuwa ameacha space ningeacha space hivi. Kwa vile hajaacha naifanya hivi hivi kama walivyofanya wao. Alafu na do write. Hapo nakuwa nimemaliza kwenye upande wa switch. Sasa basi, kwenye hii basic configuration, is there anyone who have a questions from here to here? Achana kipengele C, A na B. Kwa ukimya huo manake hakuna swali. Asante. Naomba niulize, tuko pamoja? Usikute nishatoka sijui.
Tuko pamoja.
Okay. Asante. Sasa haya. Swali linalofuata tunaenda kuconfigure NTP server. NTP server is a single command. So utaiconfigure kwenye switch na kwenye router. Anasema configure NTP server on both the switch and the router. Sasa kuna usharp tu wa kwako. Kwa mfano mimi ningekuwa labda nilivyo login kwenye router na nilikuwa nimeshaona NTP, ningemaliza kabisa afu ndo nije niendelee. Lakini unaweza ukaconfigure NTP hapa kwenye switch, kwa sababu ili swali linalofuata linakutaka urudi kwenye router ndo utaenda kuconfigure pia NTP. Kwa hiyo nitarudi hapa hivi. Naandika a single command NTP server. Basi naandika ile IP niliyopewa. Ukiona na kuzingua sasa kule hatuwezi kucopy kwa sababu ile ni karatasi plain. Utaiweka hapo. Yaani nikiweka hivi ndio imeisha hivyo. Na do write. Yaani hapo nimemaliza, sina cha kuandika. Umeona eh? So baada ya hapo naenda sasa kwenye router. Kwa hiyo kama ni real device, ngoja niangalie ile device kama imewaka muda mrefu na bado haijamaliza. Sasa tuitest hapa dakika moja. Sijui sijawasha muda mrefu. Yeah, sasa hivi imekubali. Actually mimi niliandikaga only authorized users allowed, watch your steps. Step.
Haya marembo rembo ni mimi nimeweka haya madoido yetu masifuri sifuri. Utaweza haya ma sijui percent ni wewe tu, lakini ni real switch sasa. Kwa hiyo zile configuration unazifanya kwenye real kwa access hivyo. Nadhani nimetuma ile video na maelezo machache tulioanza nayo. Try to review, try to review, to review. Ukikwama usisite kuuliza wadau, lakini pia ukiona unataka kuniuliza moja kwa moja, it's okay. Unauliza tu. So kwa huku naweza nikaconfigure. Hii ni real switch jamani. Real switch. Hiyo ndio tuma hapo kwenye WhatsApp hiyo. Hii ni real switch. Nadhani ilikuwa muda mrefu haijai booting. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaona, unaweza ukaziboot, usipanic, mbona haisomi? Unakuta haijaboot, haijamaliza kuboot. Hivi ni vitu vya kunote. Wakati kwenye practical kuna circumstances zinatokea, don't panic. Haya, basi tubadilishe. Tunakata console yetu ya hapa. Tunarudi hapa. Tuna export, tunaangalia front hapa, tunaangalia back ili tuweze kuchomoa hii cable. Kwa hiyo nachomoa hii cable na irudisha pale kwenye router. Si ndio? Nikishairudisha kwenye router, nafungua, naingia terminal, naweka okay. Tumerudi kwenye router. Hii ni router eh? Hii ni router. Ah, haijahama. Haijahama. Sasa shangaa. Idrag hii iweke hapa. Hapo ndo imehama sasa. Kwa hiyo nakuja terminal. Okay. Hii router hii. Enable. So unaona hapo mwanzo nilivyoandika NAT transport. Enable config terminal. Nitaandika ile NTP server, nitaandika IP yake. Oh my lord. Hii imejikopije? Mbona kule kwenye switch yangu sijagusa chochote, ina copy copy nini? Haya. Na paste hapa. Nasema do write. Hapo hivi nimekamilisha kuandika NTP. Kwa hata nikisema do show running section NTP itakuja hii hapa. Kwa hiyo tayari kwenye configuration. Kumbuka kila unachokifanya save, kila unachokifanya save ili kuepushie, au kama utafanya vinne vitano afu save, ikuepushie ile kukata umeme, unaanza kurudi kuanza moja. Circumstances zinatokea. So mpaka hapa ili swali limekamilika. NTP ni single command, no need to worry. Haya, nakuja sasa, select a port on a router and configure it as your one port with an IP address. Hapa anakupa maarifa gani? Anachojaribu kuambia ni hichi. Naomba nirudi hapa kwenye logical. Hii si ndo router. Anaassume kuna internet huku, ISP. ISP. Ndio maana anakutaka uassume kwa huyu ISP ameconnectiwa na router wako. Unaassume, lakini unaassume. Alafu huyu ndo ISP. Huyo ndo ISP wetu au internet. Kwa hiyo anaposema select a router, hii sio namba 2. Select a port on a router and configure it as your one port. One port maana yake ni ambayo inaenda sasa kwenye internet, ambayo inatutoa nje, wide area network sasa. Lakini amekupa kwamba uconfigure kwenye public, hii ni public IP. Ukiwa unafanya hizi, angalia very careful hizi IP. Hii ni public IP. Lakini mnakumbuka subnetting. Sasa ninarudisha kidogo pale. Amesema hivi, hii ni 1 lakini amekupa slash 30. Kwa haraka hii ni class B kwa sababu ni 154. Hii ni class B. Class B kumbuka inaanzia 128 hadi 191. So hii block la kwanza nimeshaniambia ni class B. Lakini ameweka slash 30, maana yake zile biti za nani, za subnet ya tufanye hapa ili uelewe. Japokuwa utaconfigure tu upande wako, lakini lazima uelewe hii inamaanisha nini. Ukiona mahali popote pana 30, maana yake ni only user, only two users, only two user. Na hii inatumika sana kwenye router na switch, na router na router. Huwezi ukawa na router moja hapa, nyingine hapa, alafu unajua subnet kabisa unatuwekea zimeconnectiwa hivi, unatuwekea eti 192.168.1.1.0/24.
Ni unused, yani unatumia IP nyingi pasipo sababu. Maana yake hapo utampa doti moja, hapo utampa doti mbili. Haya, hizi nyingine doti mbili. Haya, hizi nyingine zote 22 umezipeleka wapi? Kwa hiyo ni unused, inakuwa ni bad planning. Kwa hiyo ukija hapa /30 inamaanishaga ni mbili tu. Sasa unazipataje? Njoo tubadilishe ile ni. Ukibadilisha maana yake inakuwa ni 255 255 255. Hizo ni zile mpaka 24. Ili ifike 30 itakuwa 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32. Umeona? Kwa hiyo unagundua, kumbuka nilisema linakuwa na biti 8. Kwa hiyo kwenye 24 sita nyingine zimeongezeka. Kwa hiyo zile sita ndo hizi. Hizi ndo za upande wa subnet. Za host ni hizi mbili. Kwa hiyo nikisema number of hosts itakuwa ni 2 raise to x to n minus 2, which kwamba itakuwa sasa ni 2 raise to 2 minus 2. Ni 2 kwa sababu ni 2 kwa sababu namba 00 si ziko mbili peke yake. Kwa hapo itakuwa ni 4 toa 2. Kwa hiyo utapata ni ngapi? Ni 2. Ndio maana tunakuwa na user mbili. Kwa hiyo utagundua kuna block lilianzia hapa kabla ya huyu. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa kuconvert hii kwenda kwenye nini? Kwenye subnet bits. Yes, amekuwa /30. Unatakiwa kujua na iconvert hii inaenda kwenye subnet bit. Sasa ukiwa kwenye real device una uwezo wa kuweka /30 ikakubali, lakini not guarantee. Sio zote. Sio zote zitakutaka ufanye manual u convert. Kwa hiyo unatakiwa kuconvert ili block la mwisho hapa. Tuna convert vipi? Jana tumesoma sana subnet na juzi. Na juzi yake. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, hii ya kwanza iko active. Tulisema ili block, yani block zote za IP address inapresentiwa kwa hivi. Si biti ziko 8. Hii ya kwanza ni 128, ya pili ni 64, ya tatu ni 32, ya nne 16, ya tano ni 8, ya nne ni 4, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba ni 2 na ya nane ni 1. Kwa hiyo sasa unaangalia hizi zile power of 2, power of 2 mpaka hii 127 ni maana yake ni 2 power 7. Unakuja hii block langu ya kwanza ipo ni 1. Kwa hiyo naandika 128 jumlisha. Ya pili pia ni 1, najumlisha 64. Alafu ya tatu pia ni 1, najumlisha 32. Alafu na ya nne pia ni 1, najumlisha 16. Alafu ya tano pia ni 1, najumlisha 8. Alafu ya sita pia ni 1, kwa hiyo najumlisha 4. Why do I do this? Na nawakumbushia kwamba tulikuwa tunajumlisha hivi. Kwa hapa naweza nikaweka sawa sawa, ukiweka kwenye Excel itakupa majibu. Sasa kule hamna Excel, kuna Excel by the way unaweza kutumia, lakini not necessary. Hii hapa itakuja kukupa 252 kwa haraka, wala usihangaike kwa una convert hivi. Nimeweka hivi ili nisiende speed, yani kuonyesha kwamba ilitokea wapi. Lakini hii 152 wewe ukishaona tu 30, jua subnet yako ni 255.255.255.252. Kwa hiyo sasa amekwambia utumie hii IP, ameshakupa IP hapa. Ameshakupa IP. Kwa hiyo utaconfigure tu IP pale. So utafanyaje? Utaingia kwenye router hapa, utachagua interface moja hapo. Kwa hiyo utaweza kusema do show IP interface, IP interface brief. Unaweza ukachagua interface ya 0, ukasema interface gigabit 0/0, afu ukasema no shutdown. Lazima uenable. Afu utasema IP add, utakuja kuandika ile IP yake sasa. Utaweka IP yake hii na madude yake itakaa hivyo. IP address ile IP uliopewa na hii hapa. Ukienter inakubali. Inakubali. Ukikosea kwa mfano itakataa. Kwa mfano nikaandika hapa ngapi? Niandike ngapi hapa Mungu wangu? 52 Mia, hebu niweke 36. Imekataa. 36 imekataa kwa sababu ukija kwenye power kwenye user wawili, hii 36 ni subnet. Nimeandika hivyo ili unielewe. Lakini wewe utafanya ile aliyekupa, utaenter tu basi. Kwa hiyo utasema do write. Ukisema checklist, kama unapenda kuchecklist wakati unafanya kazi, unaweza kusema do show IP interface brief. Do show IP interface brief. Utaona ile interface tayari umeipa IP yako hiyo. Na iko up lakini state huku iko down. Hii ya huku down ni manake nimeienable interface lakini haijaconnectiwa kwa mwenzake. Mwenzake wa pia hajabe connected. Ndio maana iko down. Kwa hiyo wewe isikupe shida kwenye mtihani. Kwanza we connect popote. Wewe umeambiwa tuchague interface, so unachagua umeenda na kazi. Naomba niulize kama kuna swali mpaka hapa.
Samahani engineer.
Ndio.
Ni hapo naona hiyo IP uliopewa tukaiconvert kwenda kwenye subnet mask.
Ndio, subnet mask.
Tukaitafuta tukapata. Tulipoipata tukaenda kufanya configuration. Je, kwa mfano kwenye real nikaichukua kama ilivyo IP hiyo 30 nikaipiga pale, kuna shida?
Yaani ukaifanya hivi, naomba uniambie kama ni hivyo unamaanisha. Yaani nikaandika hivi interface ni 0/0 IP address, nikaandika hivi, si ndio? Hivi, si ndio?
Yes.
Yeah, kwenye real utaacha space kidogo hapa. Kwenye real inaweza ikakubali, lakini sio version zote za switch au I mean za router zinakubali. Kumbuka ni router. Let us try something. Sawa eh? Naomba niongee kitu afu tutaendelee. Sasa baada ya maswali hapa, mimi naomba hebu kila mmoja, yaani natamani kila mmoja aweze kufanya vipengele bila kumeza command. Jumatatu tutaanzia swali la mpaka swali la pili. Jumatatu, Jumanne tutasoma Jumanne, swali la tatu na la nne tutasoma Jumanne. Lakini naomba jamani, mimi naomba kabisa, hakikisha umejaribu hichi kitu, kikikwama wewe niambie. Sasa tujibu maswali. Kwa hiyo baada ya hichi ninachoenda kukifanya hapa, tuta close session for today. Sasa nataka nifungue really kitu hapa. Ngoja nifanye remote access hapa dakika moja, niwaonyeshe hapa. Kuna kompyuta napenda kuitumia kama server hapa. Sijui imeamka au imelala. Imeamka. Nadhani jana tulielezana kuhusiana na EVE-NG. Nini hichi? Nataka nikuonyeshe kaka hapa kwenye really nakubali kabisa, lakini not all. Hapa niko wapi? Yaani unajua unaweza kuwa unajua uko wapi naona. Ngoja tuone niko wapi nitajua. Naitafuta hapa kwa sababu ukiwa na Kaspersky ina tabia ya kuhold virtual machine. Kwanza mlifanikiwa kuinstall EVE-NG? Ile EVE-NG nilisema kwenye Windows 11 inasumbua hasa kwa watu wanaotumia HP ZBook.
Wale inaweza ikawasumbua, lakini kwa wengine inaweza isisumbue. Sijui Lenovo, sijui ni zinamka tu. HP ZBook kuna namna wameifanya ndugu yangu, da, ile kompyuta ile inaweza kukutoa jasho.
Kwa hiyo engineer ukaamua uniseme mimi kabisa da.
Unatumia ZBook?
Eh, natumia ZBook kabisa.
Pole familia. Lakini mimi niliamua kurudi kwenye Windows 10. Windows 11 ndio ina hold sana. Actually nisema Windows 11 kwa sababu so ya kulipia. Nimeshaiwasha hii dot 50. Sasa turudi huku kwetu. Nataka tu access hapa fast nionyeshe kitu. Hiyo ZBook unabidi uombewe, labda uweke kwenye kama unataka Windows 11 hiyo hiyo inabidi uweke kwenye nani? Mbona zinaniletea siasa? Nadhani hivyo NG tuliona jana. Sina nani. Naamini siwapi vitu visivyoeleweka. Ya tuone kama tutaingia au itatuzingua. Ituruhusu basi tuingie, ni kitu cha dakika chache ili kuonyesha kwenye reel inavyokuona. Sema huku sijabahatika pia kuwa na router na switch tu. Ingekuwa na router tungeitumia yenyewe. Yeah, it takes so long. Hii vipi? Hii vipi leo? Sifikii. Kuna kitu kimetokea kwenye hii server yangu. Hebu tuachane nayo hapa, isitusumbue sasa. Acha nifungue hii hapa. Taiangalia baadaye nini kimetokea huko, hata sifikii. Ile nani yetu ya jana iko wapi? Tulifanya jana eh? Hii hapa. Ah, mambo kweli ni mambo. Mbona nakasa imepotea? Ina nini nami? Nataka naonyeshe. Kwenye rili inawezekana kaka, lakini sasa ndugu yangu inabidi tuweke hizi alternative ili mtu asije akashangaa ameweka hivi kamkatalia. Hiyo ukiwa kwenye mtihani tu upepo unaingia. Kwa bora ajue tu namna ya kuconvert. Ndio sababu hii, ili utumie kawaida kama unavyotumiaga. Ila ukiona tu 30 wewe jua tu 254, 252. 158.144.
Acha tuamke na hii imeshaamka. Hii nadhani tulifanya jana, lakini kama unataka kujua namna ya kuinstall rudia zile video pale. Nawasha tu switch, nawasha tu router, sababu router ndio tunaotakiwa naye. Na kumbuka nilikwambia ukiwa unatumia EVE-NG inakuleta kwenye party kabisa. Haijamaliza kubuti, tumeilazimisha. Bila mvumilia miziki inayokuja huku kwenye background. No way. Cheka kwenye hizi nyimbo utaisikia tu. Hapa ina booting. Oh, no way. Hii ndio inavyoboot hata kwenye reel ina boot hivyo hivyo. Ndio maana nashauri kama unaona unaweza ukaiwasha wakati unasoma soma maswali yako upate momentum. Ila kusoma sio lazima. Kuna watu wakishasoma ndo anapotea kwenye dira, bora afuate sequential. Mambo ni mengi kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo wewe fanya kile ambacho wewe ni best for you na Mungu akusaidie. Usitafute namna yangu au nini, lakini kama inaweza ikakusaidia you go. Mimi waga naziwasha kwa sababu unajua zikibuti ndio inafanya hivi. Unaona bado ina boot hapo. Hapo tayari. So nitaandika jamaa leo ameniwashia muziki huku. Ah, hizi nyimbo hizi. Enable. Configure terminal. Do show IP interface brief. Sasa ukiangalia hizi naweza nikachagua, achana hiyo moja imekuja kwa sababu tayari imesha asainiwa kutoka kwenye DSP. Nadhani jana tuliona. Nachagua hiyo .1 sasa nikasema interface gigabit 0/0. Umeona kaka eh? Kwenye rili nikipaste inakubali. Labda kama ukute na hii version hapa inakataa. Lakini wewe una paste tu haka. Sawa eh? Akapaste vizuri tu. Ukiinta inaamka vizuri. Ukiona vipi unaisogeza, ikikataa unaisogeza. Hii nayo inakataa. Sema haleluya. Umeona sasa eh? Version hii hairuhusu. Hii ndio sample sasa inayokataa. Sasa ni kushaurini, you have to convert ili usianze kuhangaika. Hii itakuruhusu tu pale unapoweka DHCP. IP DHCP pool 1 mfano. Nikisema network nikaichukulia kama sample ya network peke yake ndio itaniruhusu. Hii itaniruhusu. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba kwenye Cisco device you have to convert. Zinazokubali ni very current one. Na sina uhakika kama ni nyingi. Lakini kwa mfano ungekuwa unafanyia Huawei, Huawei wanaweza wakawa mashahidi. Unapiga zako tu hivyo address nini tulikuwa tunaandikaga, ukiweka slash kimeenda. So you have to convert. You have to convert. Kwenye subnet peke yake ndio itakusaidia. Kwenye Pool peke yake, DHCP pool ndo unaweza ukaweka slash. Lakini kwenye hapo unatakiwa kuconvert. Tumeelewana eh? Kwenye address unatakiwa kuconvert. So inatakiwa kuwa tu sawa eh? Ndugu zangu, hapo tumeelewana?
Na swali. Yes.
Kuna mtu amewasha nani maiki anaongea karibu.
Mbona mimi sioni screen au ni yaani sioni chochote au hujashare screen au mimi ndio imekuwaje hapo?
Kuna wengine pia waoni?
Unaona internet.
Wewe unaona eh?
Mm.
Madamu wa leo wa screen pole, na itakuwa ni network yako. Lakini usijali, utaweza ukaangalia ka video mwishoni. Ila naomba sasa for today tuishie hapa. Lakini swali la kwanza niulize kama kuna mtu mwenye swali.
Engineer, mimi na swali.
Ndio.
Hapo kwenye kuna nini tulikuwa tunafanya subnetting hiyo ya 138.
Mm.
Sasa utajuaje unatumia 138, ukiweka 136 au 139 unafanyaje yani?
Hii hapa si alikupa? Si ndio?
Eh, alinipa hiyo eh.
Ehe. Akishakupa tayari unaiweka kama ilivyo, haitakataa. Ila akiwa hajakupa, sijui ni swali la Water Institute. Akiwa hajakupa, unatakiwa kufahamu zinaenda kwa power of 2. Ndio maana nimefanya hiki hapa. Ukiangalia hapa, ukiangalia hapa, ukiangalia tunasema block size ni sawa sawa na nini? Tunasemaga ni 256 ile kutoa ngapi? Oh, kompyuta inataka kuzima. Umeme unazingua. Tutamwamini Bwana. Toa subnet, ngoja tufanye haraka. Block size kwa itakuwa ni 256 toa ngapi? 252. Ukitoa hapa unapata 4. Kwa hiyo zinaenda kwa 4. Kwa hiyo utakachotakiwa kukifanya, hii namba inagawanyika kwa 4. Ikigawanyika kwa 4, hiyo ni network. Hii haigawanyiki kwa 4 hii. Haigawanyiki kwa 4. Lakini ikiwa mfano 200 na hivi, ukigawanya inagawanyika kwa 4, aisa usije ukaitumia. Tumia, atakuwa amekwambia tumia the first address au the last, ambao the first itakuwa ni 40, 37 au 38. Ikifika 240 yenyewe inagawanyika kwa 4 hiyo. Kwa hiyo block size utakachokipewa hapa kikigawanyika kwa ile block size ulioipata hapa, hiyo ni network, usije ukaitumia. Tumeelewana madam eh?
Ndio.
Okay.